Ni Mwita, afisa kilimo halmashauri ya Tanganyika. Hapa tuko kwenye shamba la mkulima anaitwa Abdalla Kakoso. Shamba hili linatumika kama shamba darasa au shamba la mfano ambalo wakulima wengine wanajifunza kanuni bora za kilimo cha pamba kuanzia kuandaa shamba, kupanda hadi kuvuna. Katika msimu wa kilimo 23/24, halmashauri ya Tanganyika tumepata zaidi ya tani 350,000 za mbegu ya pamba kutoka bodi ya pamba ambazo zimesambazwa kwa wakulima na kupitia vyama vyetu vya msingi au AMCOS 8 ambao wakulima wake wanalima zao la pamba. Na hadi kufikia tarehe ya leo utekelezaji ni hekta 19,000 zimeshalimwa na kupandwa pamba na zimestawi. Kwa hiyo tunatarajia kupata mavuno mazuri kuanzia mwezi wa 5 na kuendelea, zaidi ya tani au kilo milioni 6,500,000 na kuendelea. Lakini pia katika halmashauri ya Tanganyika tuna mazao mbalimbali ya chakula ambayo tunalima. Tuna mazao ya mahindi. Katika utekelezaji wetu tulikadiria kulima hekta 59,000 ambazo ni za mazao ya mahindi, na tunapoelekea sasa hivi wakulima wameshaanza kuvuna 50% wakulima wameshaanza kuvuna mazao yao na kuhifadhi ndani. Pia tuna zao la mpunga ambalo linalimwa katika skimu pamoja na mabonde. Baadhi ya wakulima wameshaanza kuvuna na mazao mengine mpunga bado uko shambani ambao hujakomaa. Pia tuna zao la karanga, tuna zao la maharage tayari ishakomaa na wakulima wameshavuna na baadhi wanauza wanajipatia kipato. Pia tuna mazao mengine ya biashara, tuna kahawa ambayo bado iko shambani, tuna tumbaku wakulima wanaendelea kukausha. Tunatarajia kuanzia mwezi wa 5 mpaka wa 6 soko litafunguliwa na kupeleka shambani. Pia tuna zao la korosho ambalo wakulima wanaendelea vizuri kulihifadhi na kunyunyizia sumu na zinafanya vizuri. Na tuna zao lingine la michikichi ambalo linalimwa ukanda wa Mishamo. Kuna vitalu vipo na miti iko shambani. Tunawakaribisha kuja kuangalia kilimo cha mazao mbalimbali ya chakula na biashara katika halmashauri ya Tanganyika.
Christina Segelile ni mwakilishi wa kampuni ya NGS. Tumekuja kwa ajili ya shughuli ya kuangalia shamba letu ambalo ni shamba darasa la pamba. Kwa hiyo tuko na DC, tutakuja kuelekezana hatua mbalimbali ambapo toka tulipoanza kupanda tulikuwa naye hadi hii hatua tuliofikia. Kwa hiyo leo kutakuwa kuna machache kwa ajili ya mwendelezo wa zao letu. Sisi kama NGS tumejipanga vizuri kwenye swala zima la ununuzi. Tunawahakikishia wakulima kununua pamba yote itakayovunwa katika wilaya yetu ya Mpanda. Kwa hiyo tunawaomba wakulima kwa hatua hii tuliofikia waendelee kuiangalia kwa umakini kwa sababu ndo hatua ya mwisho kwenye zao letu. Kwa hiyo tunategemea matokeo mazuri, lakini pia soko lipo la uhakika na bei yetu, bei ikishatangazwa tu tutaanza kununua na ambapo tutanunua kwa bei ya keshi. Kwa hiyo tunawaomba wakulima wawe tayari muda wote itakapotangazwa waje wavune, waje watuuzie. Soko letu lipo na soko ni la uhakika na ni kwa bei ya keshi.
Kama kampuni tuhakikishie tu kwamba watalipwa pesa zao kesh. Hatuna mengi ya kusema, lakini pia tunaendelea kutoa viwadudu na vinyunyizi kwa maeneo ambayo walichelewa kulima pamba. Tunaendelea na huo utaratibu ili waweze kupata huduma nzuri ili waongeze tija ya uzalishaji. Pamba dhahabu nyeupe. Asanteni sana.
Naitwa Abdalla Kakoso, ni mkulima wa zao la pamba toka halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Mimi kama mkulima nimelima msimu huu ekari 5 za pamba. Kwa ukubwa wa ekari 5 nina wasaidizi wangu wanayefanya shughuli za kusaidia kupiga dawa. Na wakati tunapiga dawa, kwanza lazima unakuwa na mavazi ambayo inastakiwa upigie dawa pamoja na gambuti, na unakuwa na gloves wapi mikononi, kwa sababu huwezi kupiga dawa huna hivyo vitu. Msimu huu kwanza nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutuletea viuatilifu vingi vya kutosha. Viuatilifu hivi ndio vinasababisha tupige dawa kuua wadudu. Wakati tunapiga dawa, Msimu huu, bahati nzuri au mbaya, msimu huu kulikuwa na mvua nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa napiga dawa, nikipiga dawa mvua zinakuja zinanyesha. Lakini kwa juhudi ya Rais, kwa ajili ya wingi wa viuatilifu huu, ndio maana tumeona hata pamba imekuwa hivi. Kiasi ambacho kama sio upatikanaji wa viuatilifu hivi, pamba isingekuwa hivi. Kwa sababu tunapiga dawa, mvua zinarudi zinanyesha. Ukipiga dawa mvua zikinyesha huwa havipotei. Kwa hiyo tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme ukweli kwamba kwa msimu wa
Chini. Mike.
mwaka huu wamejitahidi sana kuleta viuatilifu na vimetufikia kwa muda mwafaka. Msimu huu tumevipata mwezi wa 8. Kwa hiyo baada ya kufika mwezi wa 8 na sisi tumeweza kujitahidi kupiga zile dawa. Kwa hiyo kwa upande wa dawa hakuna shida sana. Maafisa kilimo wanatutembelea mara kwa mara, hasa hawa maafisa kilimo tulionao wa kata hii ya Tongwe. Tunashirikiana nao vizuri, wanakuja wananipa elimu, na kama mlivyoona tulipoanza pale, lile lilikuwa shamba la mfano, walikuja wakalizindua, tena amelizindua mkuu wa mkoa wa Katavi. Baada ya kulizindua ndo nikaja kuanza kulima shamba hili. Kwa hiyo ushirikiano tunao mzuri wa maafisa kilimo. Nimeanza na eka 5 msimu ujao, kwa sababu naona uhakika wa pembejeo upo, na kama walivyotangulia kusema kwamba masoko yatakuwepo mazuri, nitajitahidi, nitaongeza, nitalima eka 15 za pamba. Kwa sababu pamba unapolima haina usumbufu wa mauzo. Ukilima pamba ukipeleka sokoni, ukipeleka tu sokoni, baada ya siku 2 unakuwa umelipwa fedha. Kwa hiyo unakuta ni tofauti kidogo na mazao mengine kama tumbaku inachelewa malipo, lakini pamba unawahi kulipwa fedha yako. Kwa hiyo nategemea kuongeza kilimo.
Kwa majina naitwa Method Ngatha Madoshi na ni katibu meneja wa chama cha ushirika cha Kamwendo AMCOS. Pia ni mkulima kiongozi ambaye anayeshughulika na kuhamasisha zao la pamba zaidi. Katika zao la pamba tumeanza nalo katika mkoa wetu wa Katavi, yakiwa maeneo ambayo iliyoanza ni pamoja na maeneo ya Kapanga. Tulianza kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo zao la pamba limekuja katika maeneo yetu, limetubadilisha sana katika tija ya kimaisha kwa mkulima mmoja mmoja, lakini pia kuongeza uzalishaji kwa tija na serikali. Kwa hiyo zao la pamba tunalilima vizuri. Sisi kama chama cha ushirika tunapokea viuatilifu au tuseme tunapokea pembejeo za zao la pamba kutoka kampuni la NGS ambao ndio wasambazaji wakubwa. Kwa msimu huu sisi tumepokea jumla ya mbegu ambazo tulizozipokea, tulipokea tani 93 na tumesambaza kwa wakulima zote ambazo zimeenda. Lakini pia tumepokea sisi kama AMCOS pia tunaanza na wakulima mapema. Tunaanza kwa kazi kwanza kuwasajili, wanaanza kujisajili, tunawatambua. Alafu pia tunaingia kazi ya kuhamasisha kukatakata yale masalia ya pamba yale ili kuua kabisa, kutoa ile hali ya uzalishaji wa wadudu wengi wanaoharibu pamba. Kwa hiyo wanaanza kwa kazi ya kukata miti ya pamba, pia wanayachoma kwa maana ya maandalizi ya shamba. Ndio tunaanza kugawa mbegu sasa, watu tunaanzia mwezi wa 8, wa 9 pamoja na wa 10. Lakini pia tunaanza muda ambao tunahamasisha wakulima waanze kupanda pamba. Tunaanzia tarehe 15 mwezi wa 11 kwa space ile ambayo imekuja kwa muda huu ambayo ni ya kisasa ya sentimita 30 kwa 60 ndio tunaoitumia kama mnavyoiona hapa kwa huyu mkulima. Huduma imekuwa nzuri. Kwa mfano kama ninavyozungumza, msimu huu wa 2023/24 mbegu imewahi kufika mwezi wa 8 mwanzoni na wakulima walianza kuhudumiwa. Kwa hii miaka mitatu kweli kweli mabadiliko ni makubwa, viuatilifu vinakuja mapema. Mara ya kwanza vilikuwa vinakuja kuanzia mwezi wa pili na kuendelea, lakini sasa hivi mwaka huu tumepokea msimu mapema kabisa viwadudu mwezi wa 12. Nadhani delivery nota ya kwanza kabisa kupokea mimi ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 12. Tukaanza kuwagawia wakulima. Na katika chama cha ushirika viuatilifu ambayo tumeshapokea, ambayo tumewahudumia wakulima mpaka sasa hivi ni jumla ya ekra paki 55,510 ambayo sasa na box 555.1 ambayo tayari tumeshawahudumia wakulima, lakini bado tunahitaji kuendelea kwa sababu maeneo yetu kanda huku ni ubaridi mkubwa na mvua nyingi zinanyesha, na ndio changamoto inayosababisha kuwa na viuatilifu vingi zaidi.
Lakini mimi nichukue historia kutoka mwaka 2021 kuja 22, 23 na sasa kwenda 24. Pamba ambayo tulizalisha hapa mwaka 2021 ilikuwa iko chini sana, ilikuwa kidogo sana.
Lakini jitihada zikafanyika, mwaka uliofuata ikaongezeka, na mwaka jana ikaongezeka zaidi kama ambavyo Deiko alizungumza, na mwaka huu inaongezeka zaidi. Hii na hii inaongezwa kwa factors mbili. Moja, teknolojia ile. Ujue mwanzoni ulikuwa unapata mpaka kwenye eka unapata kilo 100, 150. Sasa leo anazungumza kwenye 800. Hata mimi miaka hii mitatu miwili nimelima pamba, nimezingatia kanuni. Sasa kuna kanuni ambazo mkulima anazingatia, lakini kuna factor nyingine ambayo inakuwa nje ya uwezo wake. Kwa mfano mvua nyingi ambazo mpaka zimepelekea baadhi ya mashamba kutitia.